Za mchana. Kwanza niwashukuru kwamba tumewaita kwa muda mfupi na mmeweza kufika. Tumechelewa kwa sababu nililazimika kwenda kukagua baadhi ya maeneo ya ofisi za watendaji kama wamebandika fomu au bado. Kwa hiyo nimekuta baadhi ya maeneo kwa jiji la Dar es Salaam fomu zilikuwa bado. Nimewaita tuzungumze kuhusu zoezi la uteuzi wa wagombea uchaguzi wa serikali za mitaa ambalo lilipaswa kufanyika leo tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2024 kwa mujibu wa kanuni ya 18 ya kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa zilizotolewa na waziri na ofisi ya Rais TAMISEMI. Zoezi hili linafuatia baada ya zoezi la wagombea kuchukua na kurejesha fomu siku 7 zilizopita, kwa sababu mwisho wa kurejesha fomu ulikuwa tarehe 1 mwezi Novemba. Sisi kama chama tumeshiriki zoezi hilo. Wagombea wetu maeneo mbalimbali ya nchi yetu walichukua fomu, wakajaza fomu na wakarejesha fomu hizo kwa wakati kama ambavyo kanuni zinataka. Chama chetu kimeweka wagombea maeneo mengi ya nchi kama ambavyo mmekuwa mkipata taarifa kutoka kwa viongozi mbalimbali wa kanda ambao kimsingi ndio wanaosimamia uchaguzi huu, maana huu ni uchaguzi unafanyika ngazi ya chini sana. Kwa hiyo ngazi ya taifa sisi tunafanya kazi tu ya usimamizi, lakini uchaguzi mzima unafanyika kule kwenye vitongoji, vijiji na mitaa. Kwa kama ambavyo mmekuwa mkipata taarifa za kanda, sisi tunaweza kuwa tu na namba ya jumla ya kitaifa baada ya kujumlisha kanda zote, lakini namba hii inategemeana na kanda na kanda. Kwa mfano, kwa upande wa wenyeviti wa serikali za mitaa tumejaza fomu na kurejesha fomu 90% ya mitaa yote kwenye nchi hii. Jana waliomsikiliza mwenyekiti wa kanda ya Pwani ndugu Boniface Jacob alieleza mitaa ya kanda ya Pwani ambayo iko 564 walikuwa wamerejesha fomu mitaa 547 sawa na 95%. Ukienda kwa mfano halmashauri ya manispaa ya Musoma ina mitaa 73, Chadema tulirejesha fomu mitaa yote 73. Kwa hiyo unakuta pale ni 100%. Ukienda Tarime, halmashauri ya Tarime mjini, kati ya mitaa 76 tulirejesha fomu mitaa yote 76. Lakini ukienda halmashauri kwa mfano ya Bariadi kule Simiyu kuna mitaa 75, tuliweza kujaza fomu mitaa 70. Hali kadhalika ukienda jiji la Mwanza. Kwa hiyo ndio maana kitaifa ndio tunapata hiyo 90%, lakini inategemeana. Ukienda Dodoma ndio jiji ambalo namba yetu iko chini, ndio iliyoshusha hiyo asilimia kwenye mitaa. Hali kadhalika ukienda kwenye vijiji hali iko hivyo hivyo. Tuna 85% ya vijiji vyote kati ya vijiji 17,000 nchini, vitongoji 67,000 tumeweza kuweka wagombea 75%, na hii inategemeana na eneo na eneo. Sasa baada ya zoezi hilo kukamilika, Kwa mujibu wa kanuni ya 18, na kanuni hizi zinafanana kwa sababu ni kanuni kuna za uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji na mitaa katika mamlaka za wilaya na majiji na nini. Kanuni ya 18 iliwataka leo kuanzia saa 2 asubuhi. Kanuni ya 18(1) kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 kamili jioni wawe wamebandika fomu, sio orodha ya majina, fomu za wagombea. Tumefuatilia na nitatoa mfano wa hapa jiji la Dar es Salaam. Manispaa ya Kigamboni mpaka saa 7 mchana huu walikuwa hawajabandika. Temeke walikuwa hawajabandika. Segerea walikuwa wamebandika kata moja, kata ya Bonyokwa. Na hali iko hivyo hivyo maeneo mengine mbalimbali ya nchi yetu. Ukienda kule kanda ya Serengeti, ukienda Bariadi vijijini, bado hawajabandika mpaka saa 7 mchana huu. Kwa hiyo tumekuwa tukipokea taarifa maeneo mbalimbali ya nchi, kuna maeneo wamebandika, kuna maeneo bado hawajabandika. Lakini kuna kitu kipya kimetokea. Wakati kanuni inawataka wabandike fomu za wagombea ili mgombea ambaye anaona fomu imekosewa aweze kuweka pingamizi. Ukienda kwa mfano halmashauri ya wilaya ya Serengeti, hawajabandika fomu kabisa. Wasimamizi wamekuja na orodha ya majina, inasema hawa wameteuliwa, hawa hawakuteuliwa. Hiyo maana yake ni nini? Inatunyima fursa hata ya kujua hivi kweli wenzetu CCM hawa wagombea waliotangazwa ni kweli ndio waliochukua fomu, fomu zao ziko wapi? Kwa sababu inawezekana ni mambo ya kutunga. Na hapa nitawaeleza kwa mfano thabiti kabisa kwamba wanafanya hivyo kuficha baadhi ya madhaifu yao, na udhaifu mmojawapo uko kule wilaya ya Meatu, mkoa wa Simiyu. Kwenye wilaya hii yuko mgombea kutoka Chama cha Mapinduzi ambaye hana sifa, amegombea. Kwanza ni diwani wa CCM na ni mwenyekiti wa halmashauri ya Meatu. Amegombea katika kijiji kama mwenyekiti wa kijiji, wakati kanuni zinamkataza. Yeye ameenda kuchukua fomu na amegombea akiwa diwani. Na nitawasomea kwamba sifa za mgombea ni zipi ukiwa rais, waziri, mbunge, diwani, huruhusiwi kugombea. Mgombea huyu anaitwa ndugu Anton Filipo Athumani ambaye amegombea kijiji cha Makao. Kijiji kinaitwa Makao, kiko kule Meatu. Ni kijiji maarufu sana kwa sababu ndio kwenye WMA ya Makao ambao kuna uwindaji mkubwa sana wa kitalii. Ndio maana tunaamini huyu mwenyekiti wa halmashauri ameingia majaribuni kwa sababu ni kijiji chenye mapato mengi sana kwa sababu ya uwepo wa hii WMA ya Makao. Sasa Serengeti wao wameleta orodha. Inawezekana nako Serengeti kuna madiwani ambao hawana sifa wamegombea. Ndio maana halmashauri inaficha haiweki fomu ili tuweze kwenda kuweka mapingamizi. Na hii ninawapa tu mifano. Sasa basi, baada ya wagombea hawa leo kurejesha fomu, nitawapa mifano mingine. Mpaka saa 7 mchana Bukoba vijijini, wagombea wa kata 11 walikuwa wameenguliwa wote. Sababu inayoandikwa ni kwamba wamekosa vigezo. Yaani haiandikwi sababu nyingine, wamekosa vigezo. Bukoba vijijini. Serengeti, wilaya ya Serengeti, kata 8 zilikuwa zimeshaenguliwa wagombea wote. Sababu wameandika Serengeti wameandika kitu cha tofauti. Wanasema muhuri haujakamilika. Wakati muhuri umeandikwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tawi la. Sasa lile neno tawi la wanasema ni kwa nini katibu wa lile tawi asaini aandike kwa mkono pale. Hiyo ndio sababu ambayo wametoa kule Serengeti. Kilosa kule Morogoro, wagombea wetu wameenguliwa baada ya fomu zao kuchezewa. Na naposema fomu kuchezewa ni mambo ya ajabu na ya ovyo sana. Yalifanyika mwaka 2019. Sasa hawa wasimamizi wa uchaguzi wamesahau kwamba mwaka huu wagombea walikuwa wanajaza fomu mbili. Msimamizi anapokea fomu zote mbili, anapiga muhuri, anasign, alafu anamrejeshea mgombea fomu moja, alafu yeye anabaki na fomu moja. Sasa kwa mfano, mgombea kwenye kata ya Kimamba B, kijiji cha Kimamba B, kitongoji kinaitwa kwa Bwana Mizinga, mgombea wetu anaitwa Kilato Yunge Boniface. Leo fomu zilizobandikwa wameongeza, badala ya mtu anaitwa Kilato Yunge wakatanguliza M mbele yake, pale Yunge akawa Myunge, alafu Boniface BON wakaongeza E akawa Boniface.